Mambo.
Oh.
Samahani dada. Wema.
Kwema.
Ah, samahani sana. Uko poa lakini.
Mhm.
Pendeza.
Kawaida yangu.
Ya kweli umependeza. Unajua jinsi ulivyovaa na kiwigi chako mwenyewe na sura yako yani safi kabisa yani.
Mhm.
Mtoto umeng'aa, una rangi fulani ya mtume. Safi sana hivyo. Shemeji jambo lakini.
Zungumza.
Ah, unajua?
Maana natakiwa niwe dukani haraka.
Ah, unaenda dukani? Okay. Safi kabisa. Mwenyewe nilikuwa naelekea hapo kwenye mishemishe fulani hivi. Masuala ya hela, si unajua mtoto wa kiume lazima utafute tafute hela. Lazima kumekucha, lazima uhakikishe kwamba unapata wapi hela, kwa sababu unaweza kukutana na watu wazuri kama hivi alafu hauna kitu na kwa sio kweli. Kwa hiyo lazima ujishughulishe shughulishe hivi. Ah, dadangu samahani. Ni mwenyeji mtaa huu?
Sana tu.
Eh. Sija kuona lakini unajifungia sana ndani mpaka rangi imekuwa hivyo. Unaonekana wewe sio mzururaji kabisa. Unajua wadada huku mtaa wengi tumeshazoea wale ni kwenye vigodoro, kwenye nini, lakini wewe nakuona kabisa hata mtu akikuangalia hivi unajifungia sana ndani, ni mtu ambaye wa kujibrand, unajistiri yani muda mwingi. Safi sana hivyo. Na mwanamke anatakiwa awe hivyo, kwa sababu mwanamke akiwa anatembea muda mrefu kwanza anaharibu sehemu hizi. Unaona unapotembea hivi paja zinavyosuguana hivi, unaharibu, kunakuwa na sugu. Kuna sugu, mtu anakuwa baadaye afai. Lakini wewe unaonekana clear, safi kabisa kama ya mtoto.
Basi mimi naenda.
Sema sasa, nilikuwa na shida moja hivi nyeti sana. Ukweli kabisa, mimi ni mtoto wa kiume na kama unavyoona na ndevu na kuniangalia hivi najistiri kaa vizuri kabisa, yani ambayo naweza niangalia hivi ni sura yangu, hata ukiiona hivi nina malengo kabisa. Yes, na mimi nakaa mtaa huu, lakini ni tofauti na vijana wa mtaa huu, tofauti kabisa. Mimi kwenye vigodoro siendi, sina wanawake, sina kabisa mambo kujishushia masuala.
Kwa hiyo sijakuelewa kwa sababu na haraka nimekwambia nawe dukani.
Okay. Nilikuwa natamani sasa basi, kama una haraka ukinipata mawasiliano yako, lakini kabla hujanipa mawasiliano yako, nikwambie tu kiukweli, nimetokea kuvutiwa sana wewe. Yaani kiufupi,
Usipostaajabu ya Musa utaona Firauni.
mimi naitwa Musa. Yaani mimi huwezi kustaajabu chochote kwa sababu
Naelewa. Kwa Musa mimi nakujua vizuri sana. Nakujua. Na wewe ni shemeji yangu.
umesikia. Ngoja nikwambie, mimi hapa mtaa mzima huu Musa ni peke yangu, hakuna mtu yoyote anaitwa Musa. Alafu mimi sina shemeji kama wewe, ndio maana wewe nakuona leo. Alafu shemeji yangu mimi, kwa sababu mimi bro wangu ule kaoa.
Musa, ushapuliza upwintu eh? Tayari kama kaida yako, au sio? Mimi ni shemeji yako, yule rafiki yako, mimi ndo shemeji yako. Je, wa kusmata wewe si ndo ndugu yako, rafiki yako? Tena wa karibu tangu mko wadogo shule hivi. Mimi sikai huko lakini najua kama wewe ni shemeji yangu. Waga nikijaga napewa taarifa na rafiki yangu na picha moja mmepiga hawa wawili ipo chumbani. Sasa unakujaje kusubutu kunitongoza mimi shemeji yako? Mimi ni demu wa Jay wa kusmata na unalitambua hilo. Kama ulitambui na ndo mimi nakujua vizuri, labda wewe usinijue kwa sababu mimi sio mkaji huko.
Sasa wewe
Na ndo maana hata wewe mimi hunijui ila mimi nakujua.
lakini sasa wewe jifikirie, mimi wewe sijawahi kukuona. Alafu je, mbona mimi hajawahi kuniambia? Eh? Ina maana kanificha. Sasa kama mtu kakuficha, ina maana alikuwa hataki ajue mambo yake, na unaweza kukuta yeye kunificha sio kwamba yeye kaamua. Unaweza kukuta Mungu alipanga mimi na wewe tukutane, ndio maana akaamua kumfanya yeye asiniambie mimi chochote ili nikutane na wewe. Kwa sababu kama angekuwa anananiu anataka kunitambulisha, mbona wanawake zake wengine ananitambulishaga?
Eh?
Kwa nini wewe?
Unasemaje wewe?
Yaani kwamba Jay mimi rafiki yangu na wewe umeona picha kabisa nimepiga mimi na Jay. Sawa, sikatai, Jay namjua. Siwezi kumkana. Lakini mbona wanawake zake wengine ananiambiaga, bwana huyu mama mtu, huyu mama mtu, kwa nini wewe hajaniambia?
Konda kuniambia je ana wanawake wengine.
Mimi sijataka kuzungumzia hayo. Umeona bwana? Mimi sijataka kuzungumzia hayo na sitaki kubomoa mapenzi yenu.
Okay. Okay.
Mimi sitaki kubomoa mapenzi yenu.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Mimi Mimi nachotaka ni kwamba, au sio, wewe jali hisia zangu. Kwa sababu mimi mpaka nimekuona hapa nakwambia maneno najizalilisha, ningekuwa najua kama mtu wa Jay mimi nisingekwambia hivyo. Na nikitafuta utaratibu mwingine, kama ningetaka kufanya uroho ningetafuta utaratibu mwingine wa kukulewesha, wa kufanya nini, lakini kwa kutumia macho makavu hivi na mimi na ndevu hizi najielewa. Je, akinitambulisha lazima ningekuwa na sura ya haya. Wewe huoni sura yangu ilivyokuwa na confidence kwamba sina nachokijua.
Nilichokigundua kwako kwamba unanitaka mimi na ndio maana unamsingizia kwamba bwana wangu ana wanawake wengine. Ninaamini hiyo ni kitu ipo dhahiri imenyoka hivi.
Mimi nisiwagombanishe. Sawa, lakini mimi nachotaka tukusema ni kwamba Mungu alipanga kitu, ndio maana je hajakwambia chochote. Ila wewe kama unataka kunifanyia ukatili, sawa. Na mimi kama ni bomu basi nikalipuke gongo la nani wapi? Kongo, sababu sitakiwi kupenda.
Sikia nikwambie. Hiyo kunitongoza kwako namwambia je kila kitu. Sawa eh? Namwambia kila kitu na ukiendelea kunifuatilia umeishi. Nampenda mpenzi wangu. Najua hayo ni maneno yote ya chuki kwako na roho mbaya.
Mimi
Umenisikia wewe? Tuheshimiane.
najiheshimu. Hata nilichokuwa nimekwambia hapo, lengo langu mimi sio kubomoa. Mimi lengo langu nijenge, nikwambie ukweli.
Ujenge nini?
Kama hivyo.
Nijenge mimi na wewe au?
Mahusiano yanaanza popote. Umeona? Kwa mfano je, hajaniambia chochote inamaanisha kwamba alikuwa ananiruhusu mimi nile.
Eh?
Kama angekuwa labda anataka mimi nisile, angeniambia bwana yule mama mtu. Yes.
Aya, nile basi. Nile. Hivi nyinyi wanaume mna nini lakini? Mbona mna wivu na chuki za ajabu? Eh? Eti J sijui nani nani. Kama rafiki yako unamtongoza mimi wewe. Na nishakwambia kwa nini unaendelea kuwa na msimamo wako bado?
Mimi sio kwamba nina msimamo. Mimi nimekwambia hivi kwa sababu ya kujenga. Nimekwambia hivi, je, kama alikuwa anahitaji mimi na wewe tujuane, angenitambulisha au angeniita mimi na wewe bwana huyu mama mtu.
Sasa
Lakini hajafanya hivyo, maana yake ni kwamba mimi ilikuwa riziki yangu.
twende nyumbani nikamtambulishe J kwamba wewe ndo shemeji yake, wewe ndo bwana wangu kwanza.
Wewe sasa unataka kufanya ni ugombanishi. Na mimi sijataka kufanya mambo hayo. Na mimi sio mkaidi.
Ila wewe twende.
Yeye mimi kwa sababu hajaniambia ndio maana nimepata power. Ndio maana ukiniangalia sura yangu haina haya kwa sababu sijui wewe na Jay mkoje.
Sasa ngoja nikamuite J tuje mpaka kwako.
Hata nimwambia Jay kwamba umekosea kwa sababu gani? Mimi nataka